Ni vipi, mambo ni aje? Na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrend kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Nyuma kidogo nilikusogezea posti ambayo ilikuwa inamuhusu Haji Sunday Manara ambao alikuwa amewadisi mabosi zake, lakini pia vile vile sio mabosi tu, alikuwa amedisi mpaka wasanii baadhi, ambapo mmoja wapo alikuwa ni Alikiba. Lakini pia vile vile Haji Sunday Manara alimdisi bosi wake kupitia zile voice note ambazo zilivujishwa na mtu asiyejulikana, lakini wengi wao wakawa wanasema ni yule mpenzi wake Zailisa, lakini wengine wanasema kuwa sio Zailisa bali ni Haji mwenyewe, alikuwa na watu tofauti. Leo kuna tukio kubwa ambalo limeonekana baada ya wafanyakazi wa kampuni ya Manara TV kufika ofisini na kuishia nje, kwani hakika pale Manara TV pamepigwa mnyororo, lakini pia vile vile kuna kufuli kubwa kabisa ambayo imewekwa kuashiria kuwa hapa ofisi imefungwa. Nini ambacho kinasababisha? Lakini Watanzania mbalimbali kufuatia mitandao ya kijamii inaonekana kabisa ni zile voice note ambazo Haji Sunday Manara alizokuwa ameziposti ndizo ambazo zimepelekea ofisi hiyo kufungwa. Nikipitia ukurasa wa Juma Lokole kufuatia ukurasa wake wa Instagram, yeye amezungumza mengi. Kwanza ameanza na emoji za kulia, lakini pia vile vile akaendelea kwa kuandika akisema, sasa inakuwaje? Ina maana tajiri kaamua kufunga ofisi za Manara TV? He, mbona yamekuwa makubwa namna hii? Juma Lokole ameendelea kwa kuandika kuwa kwa hiyo leo Manara TV wanaposti wakiwa chini ya miti, huku akaeka emoji za Juma Lokole akaendelea kuandika kwa kusema, kwani ile notes aliopewa si ilikuwa ni miezi mitatu? Mbona leo wafanyakazi wameishia nje jamani? Lakini pia vile vile akaendelea kwa kusema kuwa kwani kaka Haji Manara hajamalizana na tajiri jamani, msameheni au anahamia anahama pale Salamanda kupata chumba kikubwa jamani. Watanzania mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao kufuatia tukio hili ambalo linaloendelea baada ya kuonekana kuwa ofisi za Manara TV kufungwa na kufuli. Lakini pia vile vile kama ingekuwa ni Haji Sunday Manara ameamua kuhamisha ofisi, basi wafanyakazi leo hii wasingeonekana pale nje ya ofisi. Lakini pia vile vile wafanyakazi wameonekana nje baada ya wao wenyewe wameshtushwa na kuona kuna cheni, lakini pia vile vile kuna kufuli kubwa ambayo imepigwa. Nikianza na comment za wadau mbalimbali ambao wametoa maoni yao, nikianza na huyu wa kwanza anasema hakuwa na picha nyingine ya Manara, lakini huyu mwingine maisha yatabaki na yanabadilika, lakini huyu mwingine anasema acheni habari, lakini huyu mwingine anasema GSM ni mzuri akitokea pembeni kama Mpanzu, lakini mwingine anasema mnajuaje kama Mungu ndiyo anataka kumuinua zaidi? Huyu mwingine akasema kamdomo, lakini mwingine pia vile vile akasema hili limeniumiza sana, lakini mwingine anasema mdomo ulimponza kichwa, lakini mwingine anasema kweli mdomo umemponza kichwa. Salamu gani mnakuwa na vinyongo kiasi hiko? Atarudi kaupaka kama zamani. Lakini mwingine anasema du, na uwe upe atalia mpaka atakuwa mwekundu, GSM muonee huruma. Lakini wengine pia vile vile wametoa komenti za kucheka wengi wao baada ya kuona swala hili, kwani Haji Sunday Manara hakutegemea hata yeye kama ili tukio ambalo linaweza likatokea. Lakini tukirejea kidogo kwa Juma Lokole, yeye alisema alipewa notes ya miezi mitatu ndipo aweze kuhama, lakini mpaka sasa hiyo notes tupu bado haijafika hata miezi mitatu. Yeye GSM ameshachoshwa na huyu bwana. Pia na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia hili tukio ambalo linaloendelea. Unaweza ukatizama hapo hizo kufuli ambazo zimepigwa katika ofisi ya Manara TV. Na kwa taarifa mbalimbali endelea kuwa karibu nasi, pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa mbalimbali.